Ebana, kwa hiki kitu ambacho amekifanya mtu mzima HARMONIZE, Hamonenga, Jesh Tembo, Rajabu Abdulkader all the way from Mtwara, Tanzania. Hata mtu ambaye alikuwa akubali amekubali bwana, amesema ndio, kutokana kwamba amefanya bonge la show siku ya tarehe 18 Septemba kule Phoenix, Arizona nchini Marekani. Ameweza kujaza watu, lakini si tu kujaza watu, bado aliweza kupewa zile, yani aliweza kutunzwa pesa nyingi sana na kiingilio akikuwa cha kitoto. Kutokana na ripoti za shuhuda tuliye naye ni kwamba HARMONIZE kiingilio chake cha VIP kilikuwa ni dola 100 ambazo ni zaidi ya 230,000 za kibongo bongo, lakini pia kwa tiketi za kawaida zilikuwa ni dola 50 ambazo ni kama 123,000 fulani hivi ukirudisha kwenye kibongo bongo. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo mtonyo ulikuwa ni mrefu wa kuweza kuingia mlangoni, lakini pia watu waliweza kushow love na kuweza kujaa katika show ya mtu mzima HARMONIZE. Sasa hiyo sio story tena. Story ni kwamba ni vile vitu ambavyo vimeendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima HARMONIZE, Hamonenga, Jesh Tempo, Rajabu Abdulkader the way from Mtwara, kijana ambaye amezaliwa Machi 15 mwaka 1994, lakini afanya mambo makubwa. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba muda ambao wabongo na watu wengine tunazidi kumfurahia HARMONIZE kwa kile ambacho amekifanya, bado kuna vitu vingi vinaendelea ku happen ambavyo this time around inaenda kusogeza navo. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayafanyeje? Utayabonyeza, na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na ito kwamba kama tayari na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Shout out kwa net kutokea 254 Kenya, tumekuwa tukiona love kwamba mnatupenda na mnaelewa kile ambacho tunakifanya, lakini pia wanetu kutokea 256 Uganda tumekuwa tukiwaona kwenye comment section, bila kuwasahau wanangu kutokea 255 the way ambavyo mmekuwa mkishow love vya kutosha. Sasa muda ambao kibongo bongo hivi tuko tunamkubali HARMONIZE kwa kile ambacho amekifanya, ametuzwa hela, amefanya bonge la show, ameweza kujaza kiingilio kikuwa cha kitoto. Inabidi ufahamu kwamba kuna watu huenda hatujajua wametumwa au wanajipangia wenyewe kutoka kichwani. Kwanza kabla sijakufikisha na hii story ni kwamba kuna taarifa ambazo zilikuja kwamba kipindi promotion za show ya mtu mzima HARMONIZE zikiendelea kule Phoenix nchini Marekani, kuna watu ambao walishatumwa kwenda kuhamasisha kwamba wasiingie kwenye show ya HARMONIZE. Hivyo unaweza kuona the way ambavyo watu tuko tofauti kweli. Yaani mtu anatokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania anaibeba bendera ya Tanzania kwenda kutuwakilisha nchini Marekani, lakini mtu anawapanga watu ambao wako Phoenix kwamba msiweze kuingia kwenye show ya HARMONIZE, anaweka vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikirudisha mziki wa Bongo Flava nyuma, ukijaribu kucheki kutokana kwamba anachokifanya HARMONIZE anakifanya kwa ajili ya taifa letu. Mwisho wa siku atatoa ajira kwa vijana, mwisho wa siku ataweza kuwaajiri maphotographers, ataweza kuwaajiri madancers, ataweza kuwaajiri maproducers na watu tofauti tofauti. Sasa kuna mtu ambaye anajiita PSK. PSK ni mmoja kati ya watu ambao aliwahi kufanya kazi na HARMONIZE kama promoter kwenye show tofauti tofauti, na alichokiandika watu wengi wameweza kukichukulia kwamba huenda huyo ametumwa kutoka timu pinzani, au kama hajatumwa basi kuna namna ambavyo anajealous na mtu mzima HARMONIZE kwamba huenda labda alihitaji yeye ndio awe promoter wa kuweza kumpromote na kumpeleka nchini Marekani kwa ajili ya shows zake. Sasa PSK kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: HARMONIZE, sometime unajua huwa unafanya mambo kujibrand, but huwa unajishusha thamani sometimes. Hivi unaposti umetuzwa dola moja moja, maana hilo lundo lote naamini ukilikusanya alifiki hata dola 400. Sasa why ujiaibishe mwenyewe? Nikukumbushe tu, Official ALIKIBA alipigaga show kubwa Oman, Muscat, akatunzwa nyumba ya kifahari na mfalme wa Oman na kupewa hati zote na hajaposti wala nini. Zaidi tu ya mfalme wa Oman ndo alikuwa akitangaza sana na kumwomba ALIKIBA apewe uraia wa Oman. DIAMOND Platnumz nilipompeleka South Sudan kufanya show alipewa dola za Kimarekani milioni 1 na rais nchi hiyo na hakuwahi kuiposti wala nini. Sasa ndugu yangu, msanii mkubwa kama wewe, dola moja ambayo ni buku mbili unataka utrain real? HARMONIZE. Ushauri wangu ujaribu kuwa unafata ushauri kutoka kwa uongozi wako na kusikiliza kile wanachokuwa wakikushauri kila mara, utafika mbali. Hicho ndio kitu ambacho alikiandika mtu mzima PSK, ambaye pia ni mmoja kati ya mapromota kutokea hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hawa watu hawakosagi, watu wataipia, hata ukifanya kitu kizuri hakiwezi kikampendeza kila mtu. Tunafahamu the way ambavyo HARMONIZE ameweza kuipa heshima nchi yetu kutokana na kwamba kuweza kujaza ukumbi wa La Concetida pale Phoenix nchini Marekani si kitu kidogo. Kutokana na taarifa tulizonazo ni kwamba ni moja kati ya maeneo magumu msanii kwenda kufanya show, kutokana na kwamba Chris Brown amekuwa akifanya show eneo lile na kiingilio kinakuwa ni dola 40, lakini bado hawapati watu. Sasa kwa mtu mzima HARMONIZE anaweka kiingilio dola 100, lakini watu bado wanajaa. Hii ni heshima kubwa ambayo ameweza kutuheshimisha mtu mzima HARMONIZE, Amonenga Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba HARMONIZE kipindi ambacho anaondoka nchini alituacha na ngoma ya Teacher. E bana, Teacher ndo tunajipoza nayo this time around. In short, watu wengi wamemiss HARMONIZE, wanatamani aweze kuachia dude jingine, na mpaka watu kadhaa walishai kumuomba kwamba kama kuna uwezekano aachie dude jingine akiwa huko huko, huenda alikaweza kutrend this time around. Asa ngoma ya Teacher imemaliza wiki 3 katika mtandao wa YouTube, lakini watu zaidi ya milioni 4,200,000 wameitazama, ikiwa imepata likes zaidi ya 62,000 na dislike 400, lakini ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima HARMONIZE ambayo ina zaidi ya subscribers milioni 2,700,000, lakini imedropshia zaidi ya comments 9,400. Na kikubwa pia mtu mzima Ibrahim na Mpunga, kijana ambaye amezaliwa mwaka 1998, kijana ambaye yuko chini ya record label ya Konde Music Worldwide ya mtu mzima HARMONIZE, ameachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Jipinde, imepata viewers zaidi ya milioni 3,100,000 katika mtandao wa YouTube, ikimaliza mwezi mmoja katika mtandao huo. Imepata likes 50,000 na dislike 2,300, na huku imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Ibra ambayo ina zaidi ya subscribers 395,000 na imedropshia zaidi ya comments 9,900. Unaweza kuona the way ambavyo vijana wameacha ngoma kali ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na wakaenda kukichafua nje ya nchi kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya. Kwa hiyo this time around tunasubiria show ambayo ataifanya Oktoba mosi mtu mzima HARMONIZE, na yeye ataifanya New York, na itakuwa ni kwenye One Africa Music Fest, moja kati ya matamasha makubwa kuwahi kutokea ndani na nje ya mipaka ya USA. Ni moja kati ya tamasha ambalo limekuwa likiwaunganisha wasanii wengi, namzungumzia Davido, namzungumzia Wizkid, namzungumzia kina DIAMOND Platnumz last time, lakini this time around anayetuwakilisha ni mtu mzima HARMONIZE, Amonenga Jesh Tembo Rajabu Abdulkahar all the way from Mtwara, Tanzania. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni, utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tushajiunga na familia yetu ya media na zile infotainment zote kali ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa Elly Media. Sasa nategemea kwamba una maoni yako, utayafanyeje? Utayadropisha chini ya kwenye comment section, lakini pia sisi tunakujibu muda huo huo na tunayalike muda huo. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa pia mimi na sign out. Boom shakalaka.